Yaani we mwanamume unakaa unalipiwa nyumba na watu wa mke wako, Shekh. Subhanallah, mke wako analishwa na watu wake, watoto wako wanalishwa na watu wake. Yaani we kazi yako shekhe wangu ni kuingia pale ukute kimeiva, unapiga goti mtoto wa kiume, unakula, baada ya kushiba unatafuta kitanda unalala. Wewe ni mwanamume au gumegume? Shekhe, hata wivu una basi, wivu una shekhe. Umetoka nyumbani ukuacha hata shilingi, ndugu yangu, wakuta pale kumepikwa pilau, nyama zimezagaa. Yaani kweli we ni mwanamume kamili, unapinda mgongo, unapiga goti, unakaa, unakula, unamaliza, alhamdulillah. Bwege nazi we. Mume wa aina hii hapa hapana ndoa, hii ndoa itavunjika, kwa sababu huyu mwanamke atajenga kiasi kikubwa sana dharau kwako. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, kafa bilmar'i ithma, imetosha kwa mtu kutenda dhambi, an yahbisa amman yamliku qutahu, kuzuia kumlisha yule ambaye ni milki yake, kumsimamia yule ambaye yeye ndiyo jukumu lake kumsimamia. Imetosha shekhe kuwa ni dhambi kushindwa kusimamia majukumu yako kama haya shekhe. Wallahi inasikitisha sana shekhe, tunapata kesi nyingi za wanaume wa aina hii shekhe. Inakuwa ni mtihani. Mtu unamuita shekhe, unampa mwongozo, unampa mawaidha, unamwambia ndugu yangu, ili suala halipo hivyo. Arrijalu qawwamuna ala nisa, sisi ndiyo wasimamizi wa hawa wanawake. Sasa ikiwa leo mwanamke kageuka ndani ya nyumba tena kukufichia aibu, anaona haya kwenye familia yake kwenda kuomba msaada, anafanya biashara ndogo ndogo shekhe, anawalisha wanao, anakulisha wewe bwege nazi, na vile vile analipa nyumba. Wewe unakaa unajisifu mbele ya wanaume wenzako ukisema alhamdulillah shekhe, wallahi nimepata mwanamke shekhe, mcha Mungu shekhe, wallahi ananihurumia. Wewe shekhe. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 996.